Mheshimiwa Rais, karibu uongee na wananchi wako. Asante sana.
Kenya oye! Tanzania oye! Afrika Mashariki oye! Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa serikali ya Kenya, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, mawaziri kutoka Kenya na mawaziri kutoka Tanzania, mstahiki meya wa jiji la Nairobi, Mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye tuko kwenye eneo lake, waheshimiwa wananchi wote ambao mmehudhuria katika sherehe hii ya ufunguzi wa barabara hii muhimu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, napenda niseme kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwangu kwamba nimefurahi sana kwanza kwa mwaliko wako wewe binafsi Mheshimiwa Rais na mwaliko wa Wakenya wote ili nije nishiriki na ninyi katika siku hii muhimu ya ufunguzi wa barabara inayojulikana Southern Bypass yenye jumla ya kilomita 28.6 ambayo imejengwa kwa fedha za Wakenya, kwa sababu mkopo wa Exim Bank baadaye watalipa Wakenya. Kwa hiyo hii barabara ni yenu, hawa wamewakopesha tu. Kwa hiyo hii ni barabara yenu, ni nguvu zenu, ni damu zenu. Hongereni sana Wakenya wote. Nami nimefaidika kualikwa katika siku hii ya leo kuja kufungua hii barabara. Nataka nikueleze Mheshimiwa Rais na ndugu wa Kenya, hii barabara si ya Wakenya tu. Hii barabara ni ya Watanzania, hii barabara ni ya wanajumuiya wote wa East Africa Community, hii barabara ni ya Waafrika wote, na hii barabara ni ya mpaka hata wazungu watakaopita hapa. Kwa hiyo ni barabara ya dunia. Kwa hiyo ninawapongeza sana, naipongeza sana serikali yako Mheshimiwa kwa kufanya maamuzi haya muhimu ya kutengeneza hii barabara. Hongereni sana. Wananchi wanahitaji maendeleo na haya ndiyo maendeleo. Ninafahamu kila tulipokuwa tukija hii Nairobi kwenda airport palikuwa na msongamano mkubwa sana, na kama ulivyozungumza, watu waliokuwa wanaenda mpakani wa Kenya kwenda Uganda walilazimika wapite katikati ya Nairobi. Walitumia masaa mengi, walitumia muda mwingi. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anataka kuwahi kwenda kwa mchumba wake, anamkuta mchumba ameshaondoka. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa sababu ya msongamano. Kwa hiyo mmeokoa mambo mengi, mmeokoa masuala ya uchumi, lakini pia mmeokoa masuala ya jamii, kwa sababu sasa mambo yatakwenda haraka haraka, na ndio maana nasema hongereni sana, na mimi nimefurahi kushiriki na ninyi katika kusherehekea siku hii muhimu ya kuwa na barabara nzuri hii. Lakini pia nawapongeza sana serikali ya China kupitia benki yao ya Exim Bank kwa kuendelea kuziamini nchi za Afrika ikiwemo nchi ya Kenya. Naomba waendelee kwa sababu nchi za Afrika ni matajiri na ndio maana wanaweza kukopesheka.
Huwezi ukamkopesha maskini, unamkopesha tajiri. Kwa hiyo Wachina waliwaona Wakenya ni matajiri, ndio maana wakaleta mkopo wao hapa. Kwa hiyo serikali ya China iendelee kukopesha matajiri kama Kenya ambao wanaweza kulipa deni lao. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kwamba swala la barabara ni muhimu sana katika maendeleo ya wananchi wote. Katika mipango tulionayo ndani ya Afrika Mashariki kwa sasa hivi, kwa mfano, kuna ujenzi wa barabara ya kutoka Arusha, Holili, Taveta hadi Voi yenye jumla ya kilomita 243.6 na kandarasi yupo chini ya mkopo wa African Development Bank pamoja na JICA. Lakini pia kuna mpango wa kuanza kujenga barabara ya kutoka Malindi kupitia Tanga kule Horohoro kwenda mpaka Bagamoyo kwa upande wa Tanzania. Kwa upande wa Tanzania kuna kilomita 178 na kwa upande wa Kenya nafikiri kuna kilomita karibu 300 na kitu. Barabara hii fedha zipo kutoka African Development Bank, wamekubali kukopesha nchi ya Kenya na Tanzania. Feasibility study imeshamalizika, detailed design zimeshamalizika. Kilichobaki kwa sasa hivi tu ni kumpata kandarasi baada ya kutangaza ili construction ianze. Kwa hiyo mtu atatoka Malindi ataenda moja kwa moja kwa haraka mpaka Dar es Salaam kwa kupitia Bagamoyo, na hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka sisi ndani ya Afrika Mashariki. Tunataka kuchapa kazi kweli kweli, tunataka watu wetu wafanikiwe kweli kweli katika maendeleo. Tunajua maendeleo ya kweli ni pamoja na barabara. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Kenya, sisi Tanzania tuko pamoja na Kenya. Kenya ni ndugu zetu, Kenya ni marafiki zetu, na barabara hii saa nyingine mtu unaweza ukaondoka ukaenda ukafika Tanzania au ukafika Uganda, usijue kama umeingia mahali pengine. Na ndio maana pale Namanga tunajenga one stop center ambayo patakuwa hakuna ucheleweshaji. Napenda tu nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wa Kenya mlioko hapa, ambao kwa bahati nzuri mmepata barabara hii nzuri, muitunze. Wanasema kitunze kidumu. Msimwage mafuta ovyo ovyo ndani ya barabara, msigonge hizi taa, msigonge pavement, msichimbe michanga kwenye madaraja, ili barabara hii iweze kutumika kwa maisha yetu na kwa maisha ya maendeleo ya baadaye. Lakini pia nitoe wito kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu barabara hii inapita kwa wananchi hawa, na nina uhakika wananchi hawa ni maskini kama walivyo maskini wa Tanzania, na kwa sababu barabara hii imejengwa katika maeneo yao, waweze kuitumia basi katika kufanya biashara. Paandaliwe maeneo mahali fulani fulani, na ninajua hili kwa serikali yako ilivyo na upendo kwa wananchi haitashindwa, na hata contractor anaweza akaombwa akafanya addendum kidogo, pajenge maeneo fulani fulani, wananchi hawa watapewa bure, wauze matikiti maji, wauze machungwa, wauze miwa, wauze maziwa. Kenya oye! Kenya oye! Ili wananchi hawa wa kawaida, hawa wengine watakapokuwa wanapita na magari yao, Waweze kusimama wanywe chai iliyotengenezwa na wananchi wa kawaida, wanunue vitumbua vilivyopikwa na wananchi wa hapa hapa, wanywe kahawa iliyopikwa na mama wa hapa hapa, wanunue uji uliotengenezwa na wakina mama wa hapa hapa. Na kwa njia hiyo tutakuwa tumejenga uchumi wa nchi, lakini tumejenga na uchumi wa wananchi wa kawaida ambao tunawaongoza. Kenya oye! Wananchi oye! Na ninavyogeuka hivi ninamwona Mheshimiwa Kenyatta ameshakubali. Kenyatta oye! Kenya oye! Nataka na mimi siku moja, nikipita katika barabara hii nisiende kwenye hoteli kubwa kubwa, nile kwenye vibanda vidogo vidogo vya wananchi. Na hayo ndiyo kujenga maendeleo ya kweli kwa wananchi ambao wana maisha ya chini, kwa sababu barabara hii wakiitumia vizuri katika kujenga mifuko yao wananchi wa chini, ndiyo maendeleo ya kweli ya pamoja kwa wananchi. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kukopa hizi fedha kutoka Exim Bank kutoka China, na umejenga barabara nzuri. Na mimi nimpongeze contractor na consultant, they have done their work. Kazi ni nzuri, the work is good. Lakini nina uhakika kulingana na mikataba yote ya kawaida, contractor anapopewa mradi wa barabara ni lazima huwa na time ya reliability period. Sifahamu hapa ni miaka mingapi, inawezekana ni mwaka mmoja au miaka miwili. Ni miaka mingapi? 2 years. Kwa hiyo katika 2 years hizi ni muombe contractor ahakikishe pasitokee shimo lolote kwenye barabara hii. Pakitokea shimo kwenye barabara hii na usipolijaza haraka haraka, ujue ukikosa kazi hapa na Tanzania hutapata kazi. Tunataka value for money ionekane kwenye barabara hii. Ukitengeneza vizuri hapa, utakuwa umeshajitengenezea maisha yako mazuri ndani ya East African Community. Na hii nazungumza kwa sababu na mimi na experience. Nimewahi kuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 15. Kwa hiyo ninawafahamu tekniki wanazofanya makandarasi, na ndio maana nimelizungumza hapa na nimezungumza hapa openly. Nina uhakika ananisikiliza, na hasa kwa sababu na mimi pia ni mwenyekiti wa East African Community. Ninaomba hii mfano wa barabara hii inavyoonekana hapa uendelee kuwa hivi hivi katika time yote ambayo umepewa kuiangalia, isipate defect yoyote, na ikipata defect yoyote mfanye rehabilitation haraka bila kuambiwa, kwa sababu itawajengea heshima contractor, lakini pia itamjengea heshima consultant ambaye ndiye amekuwa msimamizi wa mradi. Napenda niwapongeze waziri anayehusika na mabarabara, niwapongeze mainjinia, niwapongeze sana serikali ya Kenya kwa kubuni mradi huu. Ninaambiwa kuna mradi mwingine unakuja, endeleeni. Nataka kuhakikishia sisi tutaendelea kushirikiana na serikali ya Kenya. Jana nimezungumza mengi kwamba wafanyabiashara walio wengi wanaoongoza katika Tanzania ni kutoka Kenya. Wako wafanyabiashara wengi kutoka Kenya ambao wameanzisha viwanda vyao Tanzania. Kuna makampuni zaidi ya 524 ambayo yametengeneza mabilioni ya fedha na kutengeneza ajira za Watanzania zaidi ya watu 56,260.
Tutaendelea kujenga hii biashara, na hii imeifanya Kenya kuwa ni moja ya nchi namba moja katika Afrika iliyoweka uwekezaji mkubwa katika Tanzania. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, tuko pamoja. Tuko pamoja kwa ajili ya maendeleo. Tuko pamoja kwa ajili ya kuinua maisha ya wananchi wetu. Na bahati nzuri Kenya na Tanzania wala hakuna ubaguzi. Ukimwona Mkikuyu mmempenda, unaoa tu unakwenda naye nyumbani. Ukimwona Mtanzania anafaa, mambo sawa sawa, kwa sababu na huu ni udhihirishaji wa umoja wetu. Mimi ninafahamu katika miaka yetu kule Tanzania tulikuwa na mzee Joseph Mungai ambaye orijina yake ni huku, na aliweza kukaa mpaka akawa waziri na akawa mbunge, na aliwahi kuwa waziri wa elimu, na hata sasa bado yupo. Kwa hiyo hata Tanzania wakina Mungai wapo, majina ya Kijaluo yapo, majina ya Kimasai yapo, majina ya wakina Kanjemu yapo, majina ya wakina Kahindi kutoka pwani yapo na kadhalika. Na huu ni umoja wetu sisi. Niwaombe ndugu zangu, tuendeleze umoja huu ulioasisiwa na viongozi wetu wakuu, waanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, pamoja na mwanzilishi wa taifa la Tanzania, Mzee Julius Kambarage Nyerere. Amina. Baada ya kusema haya, kwa sababu tumezuia watu misafara yao, ingawaje ningependa nizungumze hapa, tucheze na ngoma za hapa hapa. Na mimi nina uhakika hawa wakina mama waliopendeza hapa wana wimbo hata mmoja.